Kuendesha na mambo hii yote tunapanga vizuri sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kasongo one time, one time, ataenda one time.
Hey. Ndo andu minto mbeamore. Beamore. Sio kama mwanasiasa. Nimefika kwa sababu ya familia. Hi cousins. Hi kuzo. Makatafute uongozi pamoja, wasitafute. Makasi ni watafute sana. Mimi nimefika hapa kuja kutembelea my cousins from the Abagusii community. Tatiza, we have done what people do. Mukipata matatizo na watu ya huko nje, mnatafutana familia, mnaketi pamoja, mnapanga mambo yenu kama famili. Ndio tumekuja hapa kupokea huyu kijana wenu wa nyumbani, our cousin, Dr. Friend Okengo Matiang'i. Na mimi nakuambia ndugu yangu, pongezi. Wewe leo umetunukiwa uongozi wa jamii ya Abagusii. Kenya. Jamii iko na bidii katika Jamhuri ya Kenya. Jamii leader of one of the most hardworking communities in the Republic of Kenya. Na wewe sasa kiongozi Matiang'i umepewa jukumu utembee na sisi tukatafute serikali. Na mimi nataka kumhakikishia huyu kijana Bwana Uhuru Kenyatta akanyorosha mambo ya usalama. Sisi tia kijana ya bidii. Tutatembea na yeye Kenya nzima, tutafute uongozi. Nataka ni hapa nyumbani bila kitu, si ndio? Atarudi hapa na heshima. Hii jamii ya Wamugusii, William Ruto amedharau nyinyi, si ndio? Tulikuwa na yeye pale kwa baraza la mawaziri na Ezekiel Machogu ambaye nilifanya kazi na yeye tukiwa madisi, kiongozi wa maana, akamfukuza. Nikamuuliza William Ruto, wewe umefukuza Machogu, hii wa Kisii umewacha na nani? Nilimuuliza, unajua kwa kushangaza, unajua alinijibu nini? Ate wa Kisii kiongozi yao ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni madharau si madharau? Sasa nikamuuliza huyu kijana ambaye anarukaruka ndio kiongozi wa Wakisii? Akasema ati iko ati Okundi Nyakundi, na iko kijana ingine Muhindi ati ndio kiongozi wa jamii. Sasa nyinyi mtaongozwa na Muhindi? Ni madharau si madharau? Na mimi napongeza nyinyi leo kama jamii, mumetafuta kiongozi wa hekima, kiongozi ataheshimika Jamhuri ya Kenya, kiongozi ambaye ni mfanyakazi, na akija kwetu sasa kutafuta umaarufu, nyinyi mtaheshimika kama jamii, si ndio? Lakini nataka kuomba nyinyi, huyu Matiang'i mumetupatia, kama hamtafutie heshima nyumbani, hakuna pahali ataenda, hakuna pahali ataenda. Lazima mtafutie Fred Matiang'i heshima nyumbani. Itakuwaje nyinyi mnasema Matiang'i ni kiongozi wenu, alafu vijana akina Osoro wanatukana nyinyi kwa mikutano, alafu mnanyamaza? Eh? Mimi nataka kuomba nyinyi, hi cousins, hi cousins, mimi nataka tukubaliane.